Habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa kubwa ya kimichezo, na leo ninao taarifa kuhusiana na Luis Jose Miquissone pamoja na Simba Sports Club. Lakini kabla sija kujuza zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi umepitwa na taarifa zetu nyingi sana za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno na kwa litasomeka subscribed na mambo yatakuwa vizuri kabisa. Sasa mara baada ya Luis Jose Miquissone kuvunja mkataba na klabu yake ya Al Ahly ya kutokea pale Misri aliyojiunga mwaka 2021, kwa hivi sasa amehusishwa kurejea ndani ya Simba Sports Club, na moja kati ya watu ambao wamemkaribisha kwa mikono miwili Luis Jose Miquissone Tanzania ni pamoja na mwekezaji Mohamed Dewji, hali kadhalika mchambuzi wa soka mzee wa Jambia Wilson Oruma, anajiita rais wa Panda Bayankata. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, mzee wa Jambia ameutumia kumkaribisha Luis Miquissone, na kwenye ukurasa wake wa Instagram mzee wa Jambia amechukua tweet ya Mohamed Dewji ambayo aliandika akisema kwamba kijana amemalizana na club number 1 Afrika, sasa tuone anafanya nini. Hiyo tweet akaichukua akaiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram, halafu akaiandikia caption akisema kwamba au welcome party ya Luis Miquissone pia ifanyike juu ya kilele kikubwa zaidi barani Afrika, yes please, akiwa anaiomba Simba kwamba ikiwezekana party ya kumkaribisha Luis Jose Miquissone basi na yenyewe waifanyie kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro, kwa sababu ndio kilele cha mlima mrefu kuliko yote barani Afrika kwa hivi sasa, na anatamani iwe hivyo kwa sababu najua Simba anakwenda kuzindulia jezi zao pale kwenye mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo anatamani pia hata party ya kumkaribisha bwana Luis Jose Miquissone aifanyikie pale. Kwa hiyo hiyo ni katika kuendelea kuthibitisha kwamba mchezaji huyo Luis Jose Miquissone anarejea Tanzania kwa ajili ya kuja kuitumikia klabu ya Simba Sports Club ambayo imekuwa na nia ya kuweza kumtaka mshambuliaji huyo ambaye amekuwa kwa muda mrefu ndani ya Simba kipindi cha nyuma na alileta matokeo kwa kushirikiana na wachezaji wengine, lakini tokea kuondoka kwa Miquissone, of course inaonekana Simba amekosa option nyingine au mbadala mwingine wa anayeweza kuziba nafasi yake. Kwa hiyo wanaona nafasi yake ije izibwe na yeye mwenyewe. Yote kwa yote, mtazamaji wa Umela Media, yapi maoni yako kuhusiana na tetesi za ujio wa Luis Miquissone akirejea Tanzania? Itakuja kuwa na msaada mkubwa kwa Simba ama bado itakuwa ni shughuli pevu kwa Simba Sports Club?